Jina langu nitawafanyia, sio Mwenyezi Mungu Subhanahu atawatendea. We vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikueleze habari za huyu Mwenyezi Mungu Yesu mwenye uwezo na mamlaka. Alafu wengine nikisema Yesu ni Mungu huko aliko anakerekwa. Wewe kinachokuuza kitu gani? Bali tumekuambia Yesu Mungu wako. Yesu mwenyewe Mungu wetu sisi, wewe unawashwa na nini? Haleluya. Yaani Yesu mwenyewe tunasema sisi Mungu wetu sisi, na nchi yetu inasema kila mtu ana haki ya kuabudu imani apendayo. Sisi ni Mungu wetu Yesu. Yesu baki na Mungu wako. Kinachokuwasha kitu. Watu wanazungumzia Mungu wao, wanamwabudu Mungu wao, wao unakerekwa unalo. Haleluya. Wanamsikiliza Jika Ibada Bongo kamili. Watu wanaongea habari za Mungu wao mahali hapa. Wewe tulia tuli kama wanyolewa, ukitikisa kichwa atolewa kipayo. Haleluya. Wewe upate habari njema za Bwana Yesu, simba wa kabila la Yuda Bwana. Kamanda Manyota akashika mikate ile na samaki akashukuru, akasema waketisheni watu wakae safu safu. Biblia inatoa idadi ya watu waliokula. Tena kwa upendeleo inahesabia wanaume tu. Wanaume peke yao waliokula pale kwenye mkutano walikuwa 5,000. Sasa wewe nisaidie. Mahali penye wanaume 5,000 wanawake wako wangapi? Wewe sema. Angalia tu hata hapa tulipo. Wanawake na wanaume. Utagundua sisi wanaume ni kama maharage kwenye makande. Unajua mtu anapopika makande maana yake amelenga kuchemsha mahindi. Ila sasa anachukua maharage yasindikize nini? Mahindi. Sasa wenzetu wanawake hawa ni wengi. Hata ukiingia kwenye Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake usiwachukulie poa, ni jeshi kubwa, wako wengi. Sasa wanaume peke yao waliokula walikuwa 5,000, na wanaume wasiwachukulie poa. Ndani ya wanaume kuna masela. Ameshapiga ndumu, amezimua na msasa, mwanangu jicho nyanya wako levo. Waliposikia msosi wa kule umeingia kwa bwana mwanangu Petro sinia moja kwa hivi chobingo. Sasa wewe sikilia mwanangu, msela anapokula mpaka anaacha msosi. Wewe unapochukulia poa. Wanawake nao si haba. Kwenye msosi usiwachukulie poa hao. Akija mezani mwanamke anamalizia tu. Huwa anaanziaga huko. Wanaanziaga jikoni, akija jikoni mezani anasawazisha tu, ajitia hali sana muongo. Wewe weka video jikoni. Mara kapakua ukoko wa juu kaya. Wanawake wajanja wanajijua, wanapiga msosi sasa wanaanzia kule. Akija mbele hivi anadogoa dogoa tu anasawazisha. Sasa watu wakala zaidi ya watu 20,000 wakala wakasasa, wakabakisha. Muujiza wa kwanza, mikate mitano, samaki wawili, watu zaidi ya 20,000 wakala wakabakisha. Huyo ndio Yesu, Mungu mwenye uwezo. Na mabaki ya ile mikate vikapu 12 vikajazwa. Tafsiri yake nini? Wanafunzi wa Yesu hakuna aliyepewa kipande. Kila mwanafunzi kakabidhiwa kapu limejaa mikate na samaki. Alipowakabidhi akawatuma sasa, akawalazimisha. Sasa tunaanza message yetu sasa, jibu la mateso yako mstari wa 45. Yes, akawalazimisha wanafunzi wake sasa wapande masuani kwenda ng'ambo ya pili hata Bethsaida. Yeye akawa amebaki nchi kavu na makutano. Wanafunzi wakaingia kwenye mashua, kila mmoja na kapu lake la mikate. Uhakika wa mlo upo. Wanaingia wanakwenda safari walikotumwa na Bwana Yesu. Kila mtu kwenye position yake amekaa. Biblia Bwana haielezi dereva alikuwa ni nani kwenye mashua hii, lakini mimi naweza nikaassume, naweza nikakisia madereva, kama sio Andrea ni Yohana, na kama sio Yohana ni Petro. Hawa jamaa walikuwa wavuvi hawa. Yesu aliwakuta wanavua akawachukua, na ninaamini wanafunzi wa Yesu hawawezi kufanya kosa la kiufundi baharini, waendeshwe na mfanyakazi wa TRA Mathayo.
Manyota alimwambia bwana, mwanangu wewe kauka, hebu tuachie safari. Makamanda wakaingia wakakaa katika position zao, wanapiga makasia kwa wanahondomora tu mikate yao na samaki. Mungu huyu mwema. Kamanda Manyota amebaki nchi kavu, man alone. Mzee hana mashaka, anajiamini, ana zaidi ya confidence. Haijalishi atakwenda na usafiri gani, ana habari yenu nitangulie tu. Wanafunzi wanaendelea na safari. Kamanda Manyota yuko nchi kavu, anaongea ushauri na maombezi ya mtu mmoja mmoja. Alipomaliza, Biblia inasema wakati wa jua kupunga magharibi hiyo, jua linaenda kuzama, Kamanda Manyota akapanda kwenda mlimani kwenda kuombea huduma yake ya kesho. Wanafunzi wanaenda, Biblia inasema hata ilipopata zamu ya 4 ya usiku. Najua mshirika wangu hujui zamu ya 4 ya usiku. Ngoja nikupe mahesabu kidogo ya theolojia. Zamu ya 4 ya usiku, kabla ya kugundua masaa 12 na masaa 24, wakati wa siku za nyuma hizo Waisraeli walikuwa na masaa yao wanaita zamu ya kwanza. Zamu ya kwanza ilikuwa inachukua masaa 3, saa 1 mpaka saa 3 waliita zamu ya kwanza. Saa 3 mpaka saa 6 waliita zamu ya pili. Saa 6 mpaka saa 9 waliita zamu ya tatu. 9 mpaka 12 ndio waliita zamu ya 4. Ilikuwa mida ya saa 9 kwenda saa 12 alfajiri, Kamanda Manyota yuko mlimani. Biblia inasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo ikakipiga kila chombo, hali ya hewa ni mbaya, wanafunzi hawana namna, maji yanaingia ndani ya mashua. Nafikiri hata mfanyakazi wa TRA Matayo alipewa kazi, bwana mwanangu, chukua kisado chota maji mwaga nje. Unajua inapendeza na kufurahisha kuiona meli inatembea juu ya bahari, lakini nikilio na kusaga meno siku ukiona bahari ikitembelea ndani ya meli. Sio, unaelewa hii kitu? Ni shida. Wakamwambia Petro, toa bwana mwanangu, toa maji hayo. Matayo, usikauke hapo, tutaangamia. Jibu la mateso yako, hali ya hewa ni mbaya. Yesu alimwacha nchi kavu. Jana niliongelea message hapa, nikasema Yesu walimchukua kama alivyo, wakaingia naye kwenye mashua, akaingia chini ya shekeli, akalala juu ya mto. Ilipotokea dhoruba, walienda kumwamsha, wakamwita mahali, huoni kwamba tunaangamia? Kamanda akaamka, akakemea upepo, dhoruba ikatulia. Hii ya pili wamemwacha nje sasa mzee, wako peke yao, hawana namna, wanahangaika, hakuna jinsi. Biblia inasema Yesu akiwa mlimani, nataka muelewe Yesu sio mtume, akiwa mlimani kama Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, Yesu akawaona wanafunzi wake wakiwa baharini wanapoteseka na mawimbi, hali ya hewa ni mbaya. Yesu macho yake usiku wa manane, kisha kuelekea 12, dhoruba kubwa, giza totoro, macho ya Yesu yanapenya, yanawaona watu wake wanapoteseka na hali ya hewa ni mbaya. Ninachompendea Yesu, akiwaona wafuasi wake wako kwenye mateso, hatumi malaika Gabrieli wala Jibrili. Mzee wa siku huwa anakujaga mwenyewe. Hapo ndipo Yesu ninapompendea mimi. Hatumi malaika kamanda manyota, anashuka mwenyewe kuokoa watu wake. Mzee akaahirisha huduma ya maombezi, akashuka fasta mpaka pale chini, anafika pale nchi kavu, kando kando ya bahari, anaona bahari imechafuka, mawimbi inapiga wanafunzi wake, alafu anakuja nchi kavu anamtishia mawimbi na yeye Yesu mwenyewe. Wow. Kamanda Manyota akayaona mawimbi. Mzee wa siku akasema, mimi ni mtu mzima, sitishiwi nyao. Mimi ni Jehova Shama, na leo nataka nikawasaidie wafuasi wangu, na ninakwenda mwenyewe, natembea juu ya uumbaji wangu. Nampenda Yesu. Kaangalia kiatu chake cha mguu wa kulia na cha mguu wa kushoto. Nianze na mguu wa kulia au wa kushoto? Sasa message ilikuwa inahubiri mahali fulani. Rafiki yangu mmoja, mtoto baba mdogo anaitwa Ustadhi Rama. Niliposhuka akaniambia, lakini Muhidini, unaposherehesha mihadhara sasa hivi unatia na chumvi. Nikamwambia kwanza, wewe wapi pameandikwa Yesu anaangalia kiatu chake? Pameandikwa wapi Yesu kavaa viatu? Mpaka tudanganye tuambie anaangalia kiatu chake. Wapi Yesu kavaa viatu? Nikamwambia lakini wewe Ustadhi Rama, usidanganye watu bwana. Wewe unaambia watu akaangalia kiatu cha mguu wa kulia na cha mguu wa kushoto. Nikamwambia sasa wewe kama hilo limekukera sana, haya nitafutie aya kwenye kitabu chako na kwenye Biblia, wapi pameandikwa Yesu katembea pekupeku? Mpaka uwe na wasiwasi nikisema naangalia kiatu cha mguu wa kulia na cha mguu wa kushoto. Wapi ulipoona pameandikwa Yesu atembea pekupeku? Yaani wewe Hiyo. Yohana anasemaje? Mimi nawabatiza kwa maji, lakini nyuma yangu amesimama kamanda manyota. Mimi sistahili hata kulegeza gidamu. Sistahili kulegeza gidamu. Nikamwambia Rama, unajua gidamu? Nikamuuliza Rama, unajua gidamu? Sasa najua. Nikamwambia gidamu ni nini? Ni kamba za viatu. Kamba za viatu zinafungwa kwenye ebo ebo au kanda mbili. Yohana alimuona kamanda mwanangu ameulamba kuanzia chini mpaka juu. Yule mwanaume alikuwa anavaa. Wewe unafikiri Yesu alikuwa anavaa midabwada? Wewe vipi? Yesu alikuwa anavaa mitumba ya nani pale ya Buguruni. Yule jamaa alikuwa anavaa viwalo. Wewe unafikiri makanali wa jeshi angepigia kura? Angekuwa ni mitumba ya Buguruni yale. Jamaa alikuwa na ulamba mwanangu. Ukikutana na Yesu hata kama hujui kuvaa, Yesu anakuvalisha tu. Wewe niulize, mimi nilikuwa msela mwanangu. Mimi nilikuwa msela. Mimi naitwa Pusha, dokta, mzee wa ndumu, mzee wa kete na misongo. Mimi nilikuwa nauza bangi. Sana huku navuta, nilikuwa nauza afu navuta mwenyewe. Na nilikuwa navuta stendi. Sio kujificha. Mimi wizard mwanangu, uchawi nimefundishwa na wazazi wangu. Kwa hiyo sikalipoweza nikuta unavuta nini naambia bangi? Unasemaje? Hujaelewa. Afande bangi. Nani amekwambia uvute? Sio lazima uambiwe, nimewasha mwenyewe, imewaka navuta. Askari anaambia huyo achana naye huyo. Huyo mwache. Huyo tatizo, ukiendeshana naye kazi unaacha. Atakufukuzia kazi huyo. Mchawi huyo. Achana naye huyo. Unajua uchawi nao una starehe yake. Yaani kuna namna fulani mchawi huwa analinga mahali ambapo watu hawana Yesu. Anawalingia tu. Na mimi nilikuwa nalingia watu wangu na uchawi wangu. Navuta stendi. Mimi nilikuwa navuta bangi, yaani hata sifichi, nakueleza ukweli. Hata ukifika pale Korogwe stendi ya zamani Manundu pale, kaulize. Utaambiwa habari zangu. Wewe Dar es Salaam hujakuta msela aliyefikia viwango vyangu. Unasema mzee Dar es Salaam unaifahamu hujui? Tangu 79 89 niko hapa. 79 niko Dar. Yaani 79, 78 nimeanza shule tu, nimezamia mwaka wa kwanza. 79 Dar. Niko hapa. Natembea Dar, sichukulia poa. Mimi nimeishi Dar kwa miaka ya kutosha tu. Nimeondoka kurudi nyumbani. Nilikuwa niko hapa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akaniokoa. Mimi nilikuwa navuta bangi, ukifika stendi pale ulizia, na nikitoka hapa mkutano unaofuatia Korogwe. Na nikifika nauliza nani aliyevunja rekodi yangu? Hamna. Mimi wewe unanielewa, unanisikia? Mimi nilikuwa navuta bangi afu navua nguo zote nabaki na chupi ya VIP. Hata chupi yenyewe ya VIP ilikuwa hujui, zina mistari mistari. Mwaka 80. Nilikuwa na bafu nachomekea na fulana yangu ya ndani nachomekea kwenye hiyo chupi. Alafu natembea stendi. Wewe unaponiona leo nimevaa suti, usichukulie poa. Wenzako wanaelewa Yesu alikonitoka alitoa wapi. Sio natembea nayo siku moja zaidi ya wiki mbili. Yaani mpaka ndugu wanafanya kuingilia kati kuja kunikamata peleka nyumbani. Vijana wenzangu niwasaidie, wazazi muwaheshimu. Yaani usipoheshimu wazazi kuja kuvua nguo. Mimi mama aliniita, kisa cha kuvua nguo, aliniita akaniambia, mwanangu, watoto wote nimezaa, mbona wewe hueleweki? Kuanzia leo sitaki uvute bangi, na leo ndio mwisho wa kuvuta bangi. Mama alikasirika, nikamwambia mama, mama ongea masuala mengine, masuala ya ndugu wewe achana nayo tu. Yaani mimi mama bangi achana nayo. Mama alichukia sana, aliteremsha kitenge chake mpaka hapa tumboni, akaniambia unaona matiti haya, kama wewe umekaa kwenye tumbo hili miezi 9 na ukayanyonya haya, siku ukivuta bangi utavua nguo, utakuwa kichaa. Nikamwambia tumboni kwako nimekaa miezi 9 na manyonyo yako nimenyonya na bangi siachi. Nilipinda mwanangu nikakauka, lakini Yesu alininyoosha. Rafiki, heshimu baba na mama na kuomba na kosa namna ya kukuelekeza. Hao wazazi ni noma, ni shida. Ukipata 500 warushie kule kijijini, wakisema neno huko Dar es Salaam utakuwa unabarikiwa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, kwani imeisha? Nikazitoa mwenyewe. Ndio nikaingia stendi, watu oh, jamani, jamani.
Wanawake wana roho ngumu. Yaani kipindi hicho nakuwa natembea na chupi lakini bado na washikaji zangu wa kike. Ama kweli mwanamke anaishi na mwanaume yoyote. Leo taila huo lakini bado na wapenzi wangu. Ah, hii nini? Eh, bwana mwanangu, yaani umetoka Ulaya Ulaya hii. Eti kutembea na chupi nimetoka kiulaya Ulaya. Unajua wazungu wanapeleka nguo za ndani kule kwa wanatembea nazo. Wanasema bwana mwindini yaani hapa mwanangu Ulaya Ulaya kabisa hiyo. Na mimi najiona siku unaona washamba wananishangaa. Mambo ya uzunguni haya. Kumbe bangi shapanda kichwani. Mpaka nikakamatwa na ndugu zangu akanipeleka kwa mama, ni mama akabembelezwa, ndio mama anachukua maji akanipetea maji. Jamani nilikuwa ni hasira, naomba mumsamehe mwanangu. Ndio Mungu anaingilia kati. Na navalishwa nguo sasa naenda nazo. Kisha simu wazazi wako wewe. Lakini bado nikaendelea na wizi, ndio nikakamatwa nikafungwa jela miaka 15. Nimekutana na Yesu gerezani. Sio kwenye mkutano kama gerezani. Nimebanwa kwenye kona. Sina pa kutokea. 15 ngoma. Alafu nimeathirika na HIV. Na ukimwi wenyewe sio sasa hivi. Ule wa zamani OG mwanangu. Vidonda mwili mzima kuanzia Msakuzi mpaka Magomeni Mataa. Haleluya. Hali ya hewa ni mbaya. Lakini kamanda Manyota Yesu Kristo aliponiokoa akanitoa gerezani miaka 15 sikumaliza, na HIV ndani ya miaka 4 mzee akaniponya. Leo ni mzima, niko mahali hapa na kuletea habari jibu la mateso yako. Kamanda akasimama na viatu vyake, akacheki mawimbi yale. Mzee wa siku nampenda, akasema hapa lazima nitembee juu ya uumbaji wangu. Yule jamaa ana uwezo bwana. Yesu ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka, ninampenda na ninachukosana na mtu anayependa kumuita Yesu mtume. Sipendi sana. Yesu ni zaidi ya mitume na manabii, ni zaidi ya miungu iliyoko duniani. Yeye ni Mungu wa miungu zaidi. Mzee ana hela, fedha na almasi yote ni mali yake. Fedha na almasi ni mali ya nani? Ya kwake. Na siku moja ukitaka ujue fedha na almasi ni mali yake, walimweka kati mwanangu, watu wa TRA. Unalipa kodi mwanangu. Na timu yako lipeni kodi. Yesu akamwambia Yuda kama kawaida, wape hela. Wakatoa hela zote wakapewa. Ikabaki yeye. Wote zile hela zimetosha kwa wanafunzi wake, kwake imeisha. Akamwambia na wewe unatoa mwanangu. Hata hivyo yani hutaki hasa tunakulenga wewe yani. Yaani usipotoa hutaki mwanangu upango unaenda gerezani. Yesu akamwambia msinichukulie poa, mimi siendi gerezani. Mimi na hela. Toa. Hapa sio pesa, unaenda gerezani siendi. Akamwambia kaeni hapa. Waiting time utawapa. Akamwita msela wake Petro, bwana mwanangu njoo blaza. Unajua Yesu hakuzaliwa katika mwili na Petro, Petro aliweza kuzaliwa kabla ya Yesu. Katika uungu Yesu alikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu. Akamwambia Petro, mwanangu kauka, achana na hawa watu wa TRA. Tieni story kwanza hapa. Na hela soda mtapewa. Akamwita Petro, bwana mwanangu nenda baharini, chukua ndoano tu, nenda baharini. Subiri hela yenu. Funua, kavue samaki mmoja tu. Ukishamtoa yule samaki wala usimlete. Fungua mdomo wake, ingiza kadi ya ATM, toa pesa. Mwanaume ana akaunti mpaka baharini. Huyu ndio maana anapenda kumwabudu yeye, huyu kamanda Manyota. Ana hela, usimlinganishe na Dangote na mwenzake Mo. Mwanaume ana akaunti baharini. Pesa inatoka, TRA wanalipa na change inabaki, yule anapewa hela za kuhifadhi. Huyo ndio mwanaume anapenda kumwabudu. Fedha na almasi ni mali yake. Yaani sikiza, ukimwamini Yesu, wewe na pesa ni ndugu. Yaani hata kama huna, wewe na pesa ni nani? Sikiliza, mtoto baba yake akiwa na gari, sio lazima aliendeshe. Yaani ile tu baba kununua gari kwa pale nyumbani na baba yake ni lake. Na watu wote wanajua lao. Na wenzake wakipita, gari ya nani? Ya kwetu. Hata kuendesha hajui na wana mpango wa kuiendesha ila gari yao. Yaani swala la kuendesha ni swala la muda. Tunanielewa? Swala la muda. Sasa fedha na almasi ni mali ya baba yangu. Mimi masikini. Hata kama mfukoni sina, ni swala la muda tu. Alafu mrithi wa hizo hela mimi.
Mwambie mwenzako hapo amekaa na bonge la tajiri. Mwambie usichukulie poa. Yaani kuwa nazo mfukoni swala la muda. Hapo mimi ndo mlisi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nampenda huyu Yesu. Kamanda Manyota Simba wa kabila la Yuda. Kwa sababu gombeni kweli uko na toti toti. Anaangalia wimbi kubwa linalokuja, mwanaume kainua mguu. Akalibonyeza. Alipolikanyaga bahari ilipoona huu mguu, bahari ikaambia bwana, jamani, huu sio mguu wa mvuvi. Huu mguu wa mzee wa siku. Alafu ana haraka mwanangu, yuko faster. Bahari ikakubaliana, akamwambia kamanda kama amekasirika. Bahari ikakaza mgongo, akamwambia kamanda rusha. Akakanyaga wimbi la pili, bahari ikamwambia rusha. Wimbi la tatu, wimbi moja baada ya jingine. Biblia inasema akawakuta wanafunzi wake faster faster, akataka kama kuwapita. Unajua alifanyaje? Alipiga design kama za joto. Wanafunzi wakapiga yowe. Tunaangalia kama wewe mwanangu kauka. Changamkeni. Kamanda Manyota nimeingiza timu niko mahali hapa. Wanafunzi wa Yesu wanahangaika, wanaambiwa tulieni. Jibu la mateso yao bado liko pale, hawajapata msaada wowote. Mwanaume anasogea, akasogea, akaingiza mguu wa kwanza kwenye boti na mguu wa pili. Alipoingia ndani ya mashua, Biblia inasema bahari ikawa shwari. Majibu ya mateso yao waliyapata walipomruhusu Yesu aingie ndani ya mashua yao. Mtu wa mahali hapa Dar es Salaam, Msakuzi, nisikilize, mateso yako, magonjwa yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, umepigwa na mawimbi ya magonjwa mazito. Jioni ya leo, majibu yako ya mateso yako, mruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, mruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako. Atatuliza dhoruba za magonjwa yako, ataondoa dhoruba za mateso uliyokuwa nayo. Yesu ndiye jibu la mateso yako. Nilipokuwa nimepigwa na mawimbi ya miaka 15 gerezani, nikapigwa na mawimbi ya HIV, Kamanda Manyota akaingia ndani ya moyo wangu, akatuliza dhoruba za magonjwa ya HIV, akatuliza dhoruba za miaka 15 jela, nikawa huru. Yes, yuko tayari kutenda muujiza jioni hii ya leo. Anahitaji uchukue hatua, umruhusu aingie ndani ya moyo wako, atulize dhoruba ya magonjwa yako. Simama kwa miguu yako, uje hapa mbele fasta, nikuombee. Muda unaenda, sogea hapo nikutolee. Jamani, leo toe siri za wachawi sitoe? Nitoe siri za wachawi sitoe? Sogea basi, mama nani, mama Joni kule, njoo. Sogea karibu, fanya fasta sasa mwenzangu na wewe. Wajukuu zangu pale bondeni. Mnaona mwenzangu mwenye gauni jeusi yule kasimama pale. Watoto wote mfuateni dada yenu yule. Mwenye gauni jeusi msimame hapo hapo, msimpite. Msimame nyuma yake. Mnataka mumpite tena? Aha, hapo hapo mwanangu simama hapo hapo, mjukuu wangu simama hapo hapo. Choni sasa tukiita watu mbele, walokole, wapendwa, wanatakiwa kuwa kimbele mbele. Si ndio wenye ngoma? Sasa ngoma ya kwako umealika watu, alafu unakaa pembeni kucheza. Wanachezaji? Ukialika watu jifunge kibwebwe dada. Anza kutipwilika mbele. Wageni wako wanakuja kucheza na wewe. Wale wabibi ambao hawawezi kusimama ndio muwape. Kwa hiyo kinaonye mtoto vichanga ananyonyesha, mnakaa naye pale. Watoto wachanga hawaelewi. Saa hizi anataka kula na hoteli anayo mama. Mama kaa pale, kutolee chupa yake ya chai mpe. Anaendelea kunyonya tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe kwa ajili yako, tatizo lako lolote, shida yako yote, jibu la mateso yako, Yesu atakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Wakati huu nataka nielezee kidogo. Jana niliahidi nikasema katika siri za wachawi nitaeleza jinsi wanavyoingia kwenye nyumba yao, kwenye nyumba yako, na kuna wimbo ambao ukiimbwa na kuna ngoma wanayocheza ukuta unaachiana. Nilisema hivyo jana na nikaahidi nikasema leo nitaeleza jinsi wanavyoingia kwenye nyumba na ule wimbo ambao wakiimba wachawi usiku ukuta unaachiana. Jamani, wachawi hawapitii mlangoni wala dirishani. Wanapitia kwenye kona ya nyumba, mahali ambapo matofali yamekutana hivi. Hapo ndio wanalenga kuingia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa hawa jamaa nimesema jana vizuri, Wanataka kuingia kwenye nyumba yako. Yaani nilielezea mwanzo kidogo nikasema kwanza kuna mchanga wa kaburi wanamwaga juu ya paa la nyumba, na kuna maji ya kuoshea maiti wanamwaga juu ya paa lako la nyumba. Pale ndani mnalala kama maiti. Alafu wanakuja pale nje wanaimba sasa. Kuna kawimbo jana nilikaimba hapo, na leo nikaimba tena. Haya, ka kwanza hapo. Sasa hizi nyimbo nikiziimba wachawi huwa wanashtuka sana, kwa sababu huwa zinaimbwa saa 8 usiku mwisho saa 10. Sasa wakisikia saa hizi naimba wachawi lazima washtuka watoke nje. Mwenzetu leo mbona kawahi? Kulikoni? Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa mimi kwamba natoa tu mfano, maana mimi si wangi. Sasa anaanza kuimba ule mchawi wimbo mmoja. Na anaingilia anayetuiache na warogi. Kuna kagoma kalikuwa tinda tigida na anaingilia anayetuiache na warogi. Tuiache na warogi wake mara sasa mimi sionyeshi ile design ya kucheza kwa sababu sio saa zenyewe na sio muhusika kipindi hiki. Mimi ni mchungaji, lakini enzi hizo ilikuwa msanii mchezaji mwenyewe. Vijana wanaoaminika kwa step za wachawi. Kwenye step nao kazi unakakuta ni kabibi, lakini kwenye step za kichawi ukatoi nao kauti mwanao. Kanacheza vibabu na kakuta mchana katembea na mkongojo namna hii. Lakini usiku na kwenye shughuli zake za kuanga hata ukafukuza na bodaboda ukapati. Yaani kona ya kwanza ya pili hapo kanaingia Magufuli. Wanasepa vizuri sana. Sasa kishaimba wimbo huo akimaliza wanabadilisha mtindo sasa wa kuingia pale kwenye ile kona ya nyumba sasa. Inawezekana ni kona ile pale kwenye speaker. Sasa anajipanga mstari, mwanamke, mwanaume, mwanamke, mwanaume, mwanamke, mstari mmoja hivi. Lakini wote mwanamke, wa kwanza mbele alikuwa mwanamke, wa pili mwanaume, mwanamke, mwanaume, mstari mmoja. Kwende wanaingia kinyume nyume. Sasa wanapokaa wanatanua miguu hivi. Kisha tanua miguu namna hii, unachutama hivi. Jamani. Na hapo kumbuka hawana nguo. Hakuna mwenye bukta wala pampas. Nimeona vituko na mtoto wangu. Tangu mwaka 72 nafundishwa uchawi, niko darasa la pili. Sasa unajua mtoto ukikaa ukichuchumaa hivi, aliyoko mbele yako wewe unamuona kwa juu juu. Jamani, binadamu tunatisha, achani Mungu atupe ruhusa kuvaa nguo. Tungetorokana humu. Ndiye acheni. Sasa anaanza kuimba mchawi mwanamke, maana wanawake wenzetu wanaongoza kwa sauti ya kwanza. Wao wanatesa na sauti ya kwanza, na wanaume besi. Mnamkuta babu meno hana, lakini kwa kutoa besi acha kabisa. Sasa yule bibi anaanza kuimba pale mbele. Sasa wote wametanua namna hii. Mkono wa kushoto kila mmoja ameshika mkia wa farasi. Huu mkono wa kulia kuna tunguli mbili na pembe kamoja. Kila mmoja. Sasa anaanza kuimba yule mchawi mwanamke sasa. Anaanza kuimba sasa. Ana solo. Kawimbo hakakuingilia ndani na kucheza juu. Hapa nitakuwa naimba na kucheza sasa. Kuelekea hapo kwenye ukuta ili ukuta uachiane. Ukumbuke kanuni, lazima miguu utanue. Lazima uchuchumae. Alafu anaanza kuimba ule mchawi mwanamke sasa. Wandele mwamlima kulanga kanyani nane. Wote mtikia. Kizanki kuwa unganga. Unganga. Yagizwa simba mkunta magogo unganga. Unganga. Chaduma mgongonga. Aha, unganga. Pele. Tantindi mfano. Yeah. Haya, wa upande wa huku nao waone. Wandele mwamlima kulanga kanyani nane. Kizanki kuwa unganga. Unganga. Yagizwa simba mkunta magogo unganga. Unganga. Chaduma mgongonga. Ah, unganga. Pele. Tantindi mfano. Yeah. Sasa ukumbuke ile kanuni, lazima utanue miguu. Ukumbuke hicho kipengele, sawa? Unacheza miguu imetanua, lakini pia huo sio umesimama, umechuchumaa namna hii. Sasa ukicheza hiyo step zote, ukifika ile ya mwisho, ukiinua mguu na unaipa nguvu, huku nyuma nako kama kuna achiana. Na ukuta nao unaachiana vile vile wapi? Wewe mkicheza mara 7 mkifanya hivyo, ukuta unaachiana kama futi 4. Mkishaachiana kama futi 4, mnaingia mule ndani, mnachukua ile maji Ya kuoshea maiti, unachovya ule mkia wa farasi, unampakaza kuanzia miguuni kwenda kichwani mara tatu. Alafu unachovya mara ya pili, unampakaza kuanzia miguuni kwenda kuanzia kichwani kuja miguuni mara nne. Alafu unachovya mara ya tatu, unampiga hapa kwenye kitovu chake yule mtu pale ndani mara saba. Yeye mwenyewe anajiona kama anaota ndoto, anainuka, anakaa. Sasa pale mnaanza kumpiga chale, kumnyonyoa nyonyoa, yaani mnavyotaka kumchezea chochote na kumfanyisha chochote kile. Yeye mwenyewe hajioni, anajiona kama anaota ndoto. Kimaliza hapo mnamwacha, mnaondoka zenu. Sasa tumewangia na tumeingia kwenye nyumba nyingi tukawachezea. Mtu ambaye nyumba yake huwezi kuingia na kumchezea ni mlokole. Ukimulika nyumba yake na kile kioo namna hii, unaona moto unazunguka nyumba yake. Moto hamuwezi kukaribia, mkikaribia moto kutoka kwenye nyumba yake unakuja kuanguza. Hapo ni kilio na mieleka kibao na tunguli nyingine mtazivunja njiani kwa kukimbia. Mlokole ni kiboko. Muda usingetosha, ngoja nikuombee. Haijalishi unasumbuka na mateso gani, jibu la mateso yako ni Yesu jioni ya leo. Weka mkono kifuani kwako, ishara kwamba moyoni mwangu nina mahitaji mbalimbali. Muombe Yesu afanye kitu. Mimi nilimuita akatenda muujiza kwenye maisha yangu, na wewe mweleze moyo moyo na kwenda kumwambia wakati huu sasa afanye kitu kwenye maisha yako. Ni siku ya mwisho ya mkutano, iwe ni mwisho wa mateso yako. Wewe tulia pale ulipo, fumba macho yako, mweleze kimoyo. Mimi nilimwambia nitoe gerezani, niponye ukimwi, akanitoa akaniponya. Sasa ni zamu yako. Fumba macho yako, sema naye. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo wa Nazareti hai, Jehova, angalia makutano haya tulioko mahali hapa leo. Ni siku ya mwisho ya mkutano wetu. Tunatangaza ukuu wako na uwezo wako na mamlaka yako. Mwanaume huyu na mwanamke huyu ameyasikia maneno haya, lakini anapitia katika mapito mazito, amefikia mahali amekata tamaa. Jibu la mateso yake tumemwelekeza kwako. Ikiwa atakubali kuliamini jina lako Baba, nitakapoomba mtu huyu akawe wa kwanza kupokea muujiza, anapotoka mahali hapa akatoke na muujiza wake. Kumetulia ipo, unasema mshahidani, namtaka Yesu atulize dhoruba ya mateso niliyokuwa nayo, aniokoe kisha aniondolee mateso niliyokuwa nayo, na sitomwacha maisha yangu yote. Hatua ya kwanza ni kuombea hilo tatizo lako. Amua kujikabidhi kwa Yesu, aingie ndani yako, akuondolee mateso uliyokuwa nayo. Ili nikuombee, usimwangalie mtu. Inua mkono wako juu. Ninamtaka Yesu. Umefungua macho yako, sema ninamtaka Yesu. Asante sana. Inua juu sana mkono wako. Anasema atakaye nikiri mbele za watu na nitakiri mbele ya baba yako. Umeinua mkono wako, sogea mbele hao wachungaji tukuombee sasa. Sogea, jiweka mstari mbele hao wachungaji hapa mbele. Sogea mbele, fungua macho ili uone. Uliinua mkono popote kule nyuma, sogea. Sogea, usilazimishwe na mtu, njoo, njoo hapa mbele. Sogea mbele, nataka niombe kwa ajili yako. Mama mwenye mtoto sogea tu, usimame pale pembeni. Njoo hapa mbele mwanangu, usimame. Mama yangu pale, kuna kilemba cheusi, kuna mkono wako umeinua juu. Njoo mama. Wewe njoo. Wewe wanakudokoa dokoa begani, njoo nikuombee hitaji lako. Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Weka mstari hapa. Naomba tuweke mstari vizuri. Tuweke mistari miwili basi. Wengine wasome hapo nyuma. Asante. Wengine simameni mstari wa nyuma. Simameni mstari wa nyuma hapo nyuma. Asante sana. Wekeni mstari wa pili. Wahudumu wapangeni basi watu wa mstari wa pili ili wasibanane. Yaani mistari isibanane sasa. Rudini nyuma hatua moja, mstari wa nyuma. Namna hiyo pale nafasi mhudumu katikati apite. Asante sana. Kwaya zetu za Ubungo pale Magomeni, ingieni katikati ya mistari, msimame mbele ya watu, tuwaombee watu hawa. Nyinyi ni wahudumu wa Injili na mnatoka kwa makamu wangu mkurugenzi wa idara ya uinjilisti. Simameni pale mbele sasa, tumwakilishe mkurugenzi wetu. Simameni mbele ya mtu, sio nyuma ya mtu, mbele ya mtu. Simama mbele ya mtu, yani simama mbele yake, tumuombee huyo mtu. Watu wengine, wahudumu wengine, simameni, njoni mstari wa mbele. Wengine sogeni mstari wa mbele. Wanakwaya wengine sogeni mstari wa mbele, tuwasaidie wachungaji huko mbele. Yaani kila mtu awe na mtu mmoja ikiwezekana. Unajua leo tuko wengi wapendwa, si ndio jamani? Na wewe mahitaji yako yote mpendwa, Mungu atakuhudumia pale pale uliposimama. Asante sana. Ubarikiwe sana. Wapendwa wengine wako kule nyuma wanahitaji Mungu awaguse kwenye mahitaji yao mbalimbali. Weka mstari wa 3 na wa 4 na wa 5, na wewe mpendwa nikuombee mahitaji yako kazini kwako, biashara zako, ndoa yako, watoto wako, ndugu zako ambao hawajaokoka. Weka mstari wa 3 na wa 4 nikuombee na wewe mpendwa. Una mahitaji yako binafsi, njoo nikuombee sasa. Unajua tuko tunakaa, lakini nyumbani saa nyingine nanga zinapaa, hali ya hewa ni mbaya, mambo hayajakaa vizuri. Mungu atatuliza dhoruba. Yesu atatuliza dhoruba ya kwenye ndoa yako, kwenye biashara zako, kwenye maisha yako. Weka mstari, Kila aliyekuja weka mkono mmoja kifuani, nataka kuombewa. Mkono mmoja inua size ya kichwa chako juu. Afumba macho yako. Unamwambia Yesu kimoyo moyo. Sasa nataka nikuelekeze maombi haya, tuungane na wenzetu walioko hapa mbele, unifuatishe maombi haya kwa sauti ya kusikika kutoka kinywani kwako. Tamka kwa sauti ya kusikika. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako Baba. Jioni hii ya leo nimeyasikiliza maneno yako Baba, na mimi nimeamini mwanao. Sasa nimekuja mbele zako Yesu, naomba Bwana Yesu nipokee, unisamehe mimi dhambi zangu zote nilizozifanya Baba, ninazozikumbuka na nilizosahau. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi nimeokoka, sifanyi dhambi tena. Na kuomba sasa Bwana Yesu, angalia mateso nilionayo, mwanao ninateseka. Bwana Yesu usinipite, naomba usikie kilio changu. Asante Yesu, maana leo unaniponya. Asante Yesu, leo unanipa muujiza wangu. Asante, sema tu asante, shukuru tu asante, asante kwa kupokea muujiza. Watumishi wa Mungu, tuweke mikono juu ya sasa. Baba, katika jina la Yesu wanaleta sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru sasa nguvu za mapepo na majini juu ya mtu sasa, na achilia moto wa Yesu. Haya, jini simba dume na jini bakata, moto wa Yesu unashuka. Acha, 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 acha. Haya, mateso kwa mamlaka ya Yesu endelea kusema asante, unapokea muujiza, unapokea muujiza. Haya, simba ndume na jini simba na jini makata, kitu kinaungua kwa mamlaka ya Yesu. Simba ndume, kitu kinaungua, piga kelele, achia, unaungua kwa mamlaka ya Yesu. Acha, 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 acha. Ni moto wa Yesu unasema juu yako, mateso yatatoka, magonjwa yako yanaachilia kwa mamlaka ya Yesu. Acha, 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 acha. Haya, natangaza uzima na uponyaji juu yako. Magonjwa sugu yanaachilia, HIV inaondoka kwa jina la Yesu, kansa inaondoka kwa jina la Yesu, kisukari kinaondoka kwa jina la Yesu, pressure achilia kwa jina la Yesu, uvimbe achilia kwa jina la Yesu. Natangaza uzima na uponyaji ndani ya maisha yako, na mkabidhi mtu mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tulia pale ulipo, usiondoke. Tulia pale ulipo tu. Mungu ametenda kitu kwenye maisha yako tayari. Bwana asifiwe sana. Wahudumu wa kanisa hili, huyo mtu ambaye amesimama katika mistari miwili, utamuuliza kama aliandikwa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi jana. Leo huna haja ya kumwandika. Kama alikuwa hajaandikwa, na yeye uandike jina lake ulilete tuweze kumwombea. Bwana asifiwe sana. Wakati tunafanya hivyo wahudumu, kesho tunaanza semina hapa ndani saa 10. Semina hii ni ya watu wote waliookoka, wa zamani na wa sasa. Ni semina ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu ili kushinda nguvu za wachawi. Semina inaanza kesho saa 10 mpaka saa 12. Tumeelewana jamani? Wagonjwa na wenye shida mbalimbali tutawaendelea kuwaombea hapa. Tuko mahali hapa ili kufunguliwa. Panaitwa TAG Victory. Hapa ni ushindi mtupu. Utaondoka mahali hapo umeshinda kwa kishindo na umetoka umeponywa kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hajaandikwa huyo mtu, muandike jina lake na nambari yake ya simu utupatie. Semina inaanza kesho Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Ni siku tatu. Nikuombe usikose na usipange kukosa. Mwenyeji utakuja na huyo mgeni kwenye semina. Wakati nimkaribishe mchungaji mwenyeji aseme neno alafu atatuombea. Ila na wajukuu zangu leo wako kwa wingi, wasomi, watoto wangu, wajukuu zangu, naomba mtulie pale mlipo sasa, niwaombee wasomi waweze kufaulu kule shuleni kwao kwenye masomo yao. Mnajua hao ndio mawaziri wetu wa baadaye, ndio marais wale kule. Sisi huku hatuwezi kuwa marais, tushafeli shule. Hawa huku ndio wako kwenye system. Haya, wekeni mkono mmoja kifuani, mmoja inua juu watoto. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, naomba leo nipokee, unisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu andika jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi nimeokoka. Bwana Yesu nisaidie kule shuleni kwangu, kwenye masomo yangu na mitihani yangu, niweze kufaulu, niende mpaka chuo kikuu, alafu nipate kazi ndani ya nchi yangu mpaka nchi za nje. Asante Yesu, na mimi naahidi kwako sitakuacha wewe. Amen. Baba, namta mtoto mikononi mwako, kamlinde kaptena kumpigania kule shuleni kwake, kwenye masomo yake, fungua ufahamu wake na IQ zake, mtoto yule aweze kufaulu, aende mpaka chuo kikuu, kisha apate ajira ndani ya nchi yake mpaka nchi za nje, na kupitia watoto hawa walioamini jina lako, taifa letu la Tanzania lije lipate viongozi waadilifu watakao liongoza taifa hili kwa amani na utulivu. Ninamkabidhi mtoto huyu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru. Bwana, tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tumetulia pale tulipo, jamani, tulikuwa tumejiandikisha kwa chaguzi zetu mbalimbali. Sasa uchaguzi uko mbele yetu, si ndio jamani? Naomba dakika mbili tu, nataka niombee kwa ajili ya zoezi la uchaguzi. Mungu alisimamie tupate viongozi waadilifu, si ndio jamani? Tulia pale ulipo, niombe tu wakati huu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kutukuza kwa kutupatia taifa zuri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo twako Bwana tunaishi kwa amani na hata mataifa mengine yanashangaa, ni kwa sababu ya neema uliyotupatia. Asante kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais, makamu wa rais, waziri mkuu na naibu waziri mkuu, na baraza la mawaziri wote, na wakuu wa majeshi wote, wakuu wa mikoa na wilaya, tarafa na kata na vitongoji na vijiji, na viongozi wa vitongoji wote, serikali yetu imekabidhi mkono mwako Baba, kawajaza ufahamu na busara na hekima, ili wakaweza kuongoza taifa hili kwa amani na utulivu. Na wale viongozi ambao watachaguliwa katika zoezi linalokuja mbele yetu, Baba, tunawaleta mikono mwako, wakawe ni viongozi waadilifu watakaoliongoza taifa hili kwa amani na utulivu. Tunawakabidhi mkono mwako, wajaze ufahamu na busara na hekima, ili wakatuongoze kwa furaha na amani, kwa utukufu wako na kwa neema yako. Twayakabidhi haya yote na zoezi zima la uchaguzi mkono mwako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana kushukuru, amen. Mchungaji, tufungie kwa maombi tukienda nyumbani. Mwenyeji tufungie Bwana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru maana umekuwa mwema kwa siku 5. Baba, tunakurudisha sifa na utukufu. Sante Bwana kwa makanisa yaliyoshiriki, sante kwa wachungaji. Baba, tunakushukuru pia kwa ajili ya hali ya hewa nzuri ambayo Bwana uliachilia. Tumepata baraka nyingi kutoka kwako Bwana Yesu. Nakabidhi kundi hili mikononi mwako, wanaotawanyika wanaelekea Ubungo, Magomeni na maeneo mbalimbali. Naomba ulinzi wako e Bwana Yesu Kristo, hata siku ya kesho tutakapoendelea mahali hapa na semina ya ndani, Baba, tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Jamani, Mungu awabariki sana TAG Ubungo, na washukuru sana tena TAG Magomeni. Mungu wa mbinguni awabariki sana jamani, amen. Naomba tu kwa kweli, kama alivyosema, kesho tunahamia hapa ndani, maombi na